Kuna mnyama nguruwe huwa anapenda sana tope. Yule nguruwe kila anavyojipiga na kujiberua birua katika tope, huwa ndo furaha yake. Sasa ukimwona anakuja kutaka kukupiga miereka hiyo, usiseme leo ndo mwisho wake, mpishe akagaregare katika tope mwenyewe, kwa sababu kishamtia maungoni mkigaragara wote, watu wakizongea pale watakuja watatizama vizuri, hawatotofautisha kati ya binadamu na nguruwe hapa ni nani, kwa tope zilizowaenea nyote wawili. Lakini akishavuruga yeye mwenyewe kwa mwenyewe, baadaye ataondoka pale, zile tope zitakuwa hazikukurukia. Sema wafihi aidan lisawni al-irdi islah ama tara anna al-usda tukhsha wa hiya samitatun, hujawahi kuona simba wewe wanaogopewa wakati wamekaa kimya? Walkalbu yakhsa la amri wa hiya nabahu, wala hujawahi kuona mbwa wanapigwa wakifurushwa wakati huku wanabweka bweka. Hujawahi kuona? Imam Shafi alikuwa anasema misemo hiyo, ama tara al-usda tukhsha wa hiya samita. Watu wasema ukimwona simba, bali sio kumwona simba tu, waambiwe tu leo kichaka hiki hapa kaingia simba, hata wasisikie sauti yake, ule mji utahamwa, watu wote wataondoka, na pengine hakuna. Lakini mbwa kila anapobweka, sasa wewe una nini? Wewe una njaa nini? Tukhsa au takhsa wa hiya nabah. Nakumbuka katika adab siku moja tulisomeshwa Almutanabbi, mmoja katika washairi, aliletewa salamu akamwambia fulanun yahjuk, wewe hujapata kusikia jamaa alivyokubomoa huko? Akasema dhalika sa'lukun, dhalika su'lukun yuridu an arudda alayhi fayadkhul at-tarikh. Najua huyo ni mpuuzi mmoja, anataka nimjibu ili apate kuingia katika historia. Watu aina hii huwa wanapuuzwa, lakini sio wote wa kupuuzwa. Idha sakata ahlu lhaqi anil batili tawahama wa dhanna ahlu lbatili annahum ala haq. Maktabu ya mufti, jopo la ulama, wanachuoni tuliokuwa nao, ni wakati sasa wa kuamka na tusidharau kila kitu, kwa sababu mwisho wake tutakwenda kuona athari yake. Tumechelewa sana kuicontrol na kuidhibiti na kuifanyia ilaji.